Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, fasalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na darsa tafsiri ya Qur'ani ya surati Tur, leo ikiwa tutazungumzia aya ya 31. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Sema ewe Muhammad kuambia masahaba zako, tarabbasu, endeleeni tukusubiri. Fa inna ma'akum minal mutarabbisin, kwani mimi niko pamoja nanyi katika wanaosubiri. Tukumbuke kwamba aya za nyuma Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun, kumbusha ewe Muhammad, hukuwa wewe kwa kupitia neema hii kohani wala mwendawazimu. Am yaquluna sha'irun, au hawa Quraish wanasema kwamba Muhammad ni mshairi. Natarabbasu bihi, tutakayemsubiria raibal manun, mpaka atakapofariki. Qul tarabbasu, sasa Muhammad anawajibu anawaambia endeleeni tukusubiri, mtangoja kwa sana tu. Fa inni ma'akum, mimi niko pamoja nanyi katika wenye kusubiri. Katika aya hii wanazuoni wanasema kuna kitisho, kuna utisho hapa ambao Bwana Mtume anautaja kuwatisha Makuraishi. Makuraishi wamesema kwamba tumsubirie Muhammad mpaka atakapofariki, akishafariki tutapumzika na maudhi yake. Sasa Muhammad anasema endeleeni kusubiri na mimi niko pamoja nanyi ninasubiri. Sasa hapa Makuraishi wasubiri kitu gani? Kinachosubiriwa hakijatajwa. Kutotajwa kinachosubiriwa ni utisho kwa Makuraishi. Je, ni adhabu au ni kitu gani? Sasa hii aya ni nauun min at-tahdid, ni aina katika vitisho ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawatisha Makuraishi. Kwa hiyo hiyo ndo aya ya 31, na tukutane tena katika aya ya 32. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.